Sisi kibinadamu hatuna jinsi ya kuweza kufanya yule aliye karibu nasi tunayempenda aweze kuonja kwamba tuna pendo. Lazima tutumie kitu ambacho sisi kibinadamu tulicho nacho, na ni kitu ambacho tunaweza kukishika, kukiona, labda kusikia. Kwa hiyo tunampa zawadi mtu aweze kuchukua kitu kile na aone, asikie, labda kama ni simu au kama ni muziki fulani, ni zawadi ya mkufu au chochote kile, ili au aone au ashike au aonje, kama ni keki aweze kushika kwa namna yoyote ile kinachowezekana na mwili wake na hisia zake, aweze kukipata na aweze kuonja upendo ambao mwenzake anamshirikisha kwa njia ya kutumia kitu ambacho anaweza kukishika, kwa sababu kuweza kujua upendo uliopo moyoni mwangu kwako utajuaje? Mpaka ushike uone kwa tendo fulani, uweze kula, labda kama ni keki uweze kufanya au uonje, uone, ulambe, ujue kwamba ni kitu ambacho naonyesha upendo wangu. Na Mungu ikabidi afanye hivyo hivyo, ikabidi afanye hivyo hivyo. Unajua, binadamu tangu mwanzo alijiona kwamba peke yake hawezi kumudu ulimwengu na yote yanayotokea. Wewe fikiri, binadamu wa kwanza baada ya kuwa binadamu alipoanza kuzunguruka, anaona jua linakuwepo na baadaye jua linatoweka. Baadaye sasa giza, giza nene kabisa, labda mpaka mwezi labda utoke. Anaanza sasa inakuwaje? Jua mbona imefifia, imefifia, kumbe ni kitu kingine, kumbe ni mwezi. Asubuhi inakuja tena jua. Hivyo hivyo na mzunguruko wa miaka ya mvua, kutokuwa na mvua na jua, baridi, hiyo kila kitu kilichokuwa kinatokea kinaonekana hakipo katika uwezo wake. Kwa hiyo alikuwa na sasa basi labda jua ni labda ni Mungu, au mwezi ni Mungu, au uwezo wa kuzaa unatoka kwa Mungu, au hata walikuwa naweka nini Mungu sawa kwenye vita, na hata wezi walikuwa na Mungu wao awalinde katika kuiba kwao. Basi kila kitu ambacho wao walikuwa hawawezi kukishika na kukiona, basi alipokuwa anakiona katika macho au kusikia nini, basi alikuwa anamfanya awe Mungu. Baadaye wakaja wa falsafa wakaanza kuondoka katika hiyo, basi wakaanza kutafikiri juu ya Mungu, kwa nini Mungu akafanya hivi na nini, mambo yote ya nini ya kichwani. Ilikuwa basi wenye falsafa ndio wanaoweza kueleza kwamba Mungu ndio yupo, ukiangalia hivi na hivi, kwa sababu ya kitu hiki kinatokea, lazima kiwepo kitu ni mambo yote ya kinadharia. Mungu akaona ya kwamba sio uhusiano niliyotaka mimi na binadamu uwe wa miungu au iwe ya kinadharia. Nataka kabisa waweze kuona, kusikia, kuonja, kula, waweze kwa njia zao za kufahamu, waweze kuona kwamba mimi ni Mungu, na waweze kuelewa kwamba mimi nawapenda, na kwa njia zao ya ufahamu, iwe masikio, iwe macho, iwe ndomo, iwe nini, chakula, kuonja na nini, waweze kuonja kwamba mimi ndio nawapenda, na waweze kushika na kukamata kabisa na kuona jambo hilo. Na ndio sababu uliona basi kama injili tuliyosikia siku hii ya leo, tumesikia ya kwamba Yesu aliwaambia wale watu, mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Mimi ni chakula, mimi ni kinywaji kinachosaidia sio mwili huu katika ulimwengu wa sasa peke yake, kwa sababu ninyi una uzima ndani wenu ulio wa milele, ulio wa milele. Na mimi nataka kuwapa chakula, sio kwamba tu kitawachosaidia sasa hivi una njaa uweze kupata ugali, uweze kupata nyama, uweze kupata mishkaki ule. Hapana, mimi nitawapa chakula ambacho kitawawezesha kuishi maisha ya hapa na maisha ya milele. Sasa tumeona katika somo la kwanza Na maneno ambayo anatuambia katika somo la kwanza tunasoma, kuna sehemu mbili. Anasema Musa akawaambia mkutano, kumbuka. Kitu cha kwanza ni kukumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka 40 katika jangwa ili uweze kuishi. Kumbuka. Na ya pili anasema usisahau. Yaani akasema hivi, basi hapo moyo wako usiunuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri na katika nyumba ya utumwa. Hizi ni sehemu mbili ambazo Mungu anataka tuweze kuweka kichwani. Tukumbuke na tusisahau. Tukumbuke nini? Mungu kama nilivyosema hapo, anataka tumuonje na tumuone katika maisha yetu. Hapa tumeweka kikapu kwa ajili ya maombi. Kila mmoja akiwa na ombi lililopo kweli moyoni mwake aandike pale. Kwa sababu tunataka Mungu afanyeje? Atusaidie. Na anapotusaidia baadaye tukumbuke, isije ikawa baada ya kusikilizwa unasahau. Ukumbuke Mungu anapokusaidia katika maisha yako ya kila siku, jambo hilo ni kama jambo lisindikize maisha yako yote, na isije ikawa basi kwa kuwa shida limeisha, sasa unaanza kuishi vizuri, unaanza kusahau mpaka upate tena shida nyingine umkimbilie Mungu. Sasa ndio somo la kwanza wanavyoambia wale wa Israeli. Sasa hivi wameshatoka katika nchi ya Misri, wamepata katika shida zao zote pale jangwani. Kwa hiyo sasa wameingia nchi ya ahadi. Sasa wanakaa vizuri, wanastarehe. Kwa hiyo maandiko matakatifu inasema msisahau mlitoka wapi, mlikuwa na shida gani, jinsi Mungu alivyowasaidia. Sasa kwa kuwa mambo yameisha, maisha yamekuwa mazuri, sasa unasahau. Hizo ni jambo la kwanza ambalo sisi katika maisha yetu lazima tukumbuke. Mungu anaponyosha mkono wako wa kuume na anakusaidia kwa mambo yale yote unayemuomba, usije baada ya kupata ukasahau. Unamweka Mungu pembeni, unafurahia mafanikio ya maisha yako mpaka upate tena shida nyingine uanze tena kumuomba. Hii ni hatari tuliopo cha kwanza katika maisha ya binadamu. Mungu anafahamu kwamba lazima awe karibu nasi na tuonje upendo wake kwa namna moja au nyingine katika matendo ya maisha katika mahangaiko ya maisha yetu, kama alivyofanya wao wakiwa jangwani. Lakini sasa isije ikawa mambo yamekuwa vizuri kama wao walipoingia nchi ya ahadi wakasahau yale yaliyotokea, na isije sisi tukasahau yale ambayo Mungu ametupatia. Hilo ni jambo la kwanza ambacho litakuwa la maana sasa hivi katika hatua hiyo ya pili nitakachokuwa na waeleza. Kwa nini Mungu anaruhusu mambo hayo yatokee katika maisha yetu? Kwa nini Mungu aliwaruhusu wale watu wawe utumwani, watoke Misri, wawe jangwani, wawe na njaa, wawe na kiu? Kwa nini aliruhusu hawa hayo? Sikilizeni. Mimi ndimi chakula. Samahani, nimekosea mahali hapo. Okay. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu aliyekuongoza miaka 40 katika jangwa, ili, sikilize, ili ajaribu na kujua yaliyo moyoni mwako. Ili ajue yaliyo moyoni mwako. Ndio mwandishi wa nini katika Torati anawaambia msisahau kwamba majaribio yapo. Sasa kuna nini moyoni mwako? Kuna nini moyoni mwako? Ndiyo shida kubwa tunayoipata sisi katika maisha yetu. Hatuoni kwamba hatuna njaa siku hizi. Sio njaa ya kupata ugali na wali na ndizi, sio hivyo.
Njaa ambayo anaizungumzia Mungu katika maisha yetu ni njaa zile ambazo zipo moyoni mwetu. Na sisi tujiulize, mimi na wewe tujiulize sasa hivi, kuna njaa gani katika maisha yako, katika moyo wako kuna njaa gani? Labda mara nyingi kuna njaa, basi nipate kazi nzuri, niwe na mshahara nzuri. Hiyo ni njaa iliyopo. Baadaye hata nipate hata na nyumba nzuri. Nikipata hata nyumba nzuri, hapa sawa, ni njaa nyingine hiyo. Au I say nikipata mchumba mzuri kabisa kabisa kabisa, yule bonge bonge bonge, hapo sasa tuna njaa hiyo. Au baadaye ukishapata, nikipata watoto, hapo sasa nina njaa hiyo ya hamu ya kupata watoto, wale watoto wazuri, sio wale wanaoleta shida shida, wale wale wazuri ni wazuri, hawana shida ya afya, wanakuwa vizuri, sio watundu. Nikipata hayo, moyo utatulia. Lakini sasa jamani, sasa we kila siku hapa dala dala, mara zinapita mara zinapanda, nikipata gari hapo sasa hapo na mimi hata kama sina mchumba kuna kijana mmoja kaniambia, unajua padre, unisaidie kupata angalau pikipiki. Nikamwambia kwa nini? Akasema sasa siku hizi kama huna njaa na pikipiki huwezi kupata mchumba. Nikamwambia ndio hivyo, njaa yako sasa hivi ni kupata angalau pikipiki, Hata potelea mbali hata na baisikeli, lakini baisikeli hapa mchumba huwezi kumpata, lakini kwa pikipiki hapo utampata. Njaa tulio nayo. Televisheni hiyo mara inawaka mara inazimika, hii na bovu bovu hiyo. Baadaye sasa mechi nataka kuangalia iwe ile televisheni ile ya mita 5 6 hivi, hapo ndio nafikiri niko uwanjani. Tunatafuta televisheni kubwa tuweze kuona mechi zetu. Niko uwanjani, kumbe huko nyumbani. Baadaye nasema aisee, we simu hiyo hiyo hata siwezi kupata nini chapu chapu hapo kwenye nini. Nikupiga simu haina zile, nikipata simu nzuri ile ya siku hizi zinaitwaje sijui iPhone, nikipata iPhone hapa. Njaa zetu. Angalia moyoni. Ndio njaa tulizo nazo. Ndio njaa tulizo nazo. Na kama tuna njaa za namna hii, huwezi kumtambua Mungu. Mimi nakuacha katika majaribio, akasema, ili nijaribu njaa iliyopo katika maisha yako, moyo wako, malengo yako, makusudi. Mara nyingine tunaona ni madogo sana, hawezi kuumuka kwa sababu haijawekewa nini? Haijawekewa amira. Ndugu zangu, ni jambo la furaha sana, lakini ni jambo ambalo linakosa furaha tunapomweka Mungu au mbali, tunaposahau alichotutendea hapo nyuma, na tunapompokea bila kuwa na njaa, bila kuwa na njaa ya kumpokea yeye aweze kutuwezesha kubadilika. Kama sina hiyo njaa, hata tunapokuja kufanya maandamano kuja kumpokea, tunapokea kama tunaweka ndani mwetu chapati, si mkate wenye kuumuka, haitasaidia. Ndugu zangu, Yesu ametaka, anajua kwamba kuna nyoka pale, walikuwa na nyoka, alikuwa na njaa na nini. Alijua kwamba sisi kibinadamu kwa kuwa tunaishi katika ulimwengu huu tuna matatizo mengi sana, ambapo unapoamka asubuhi zinakufanya hata kwa nini nisiendelee kulala, angalau nisahau. Au mara nyingine tunachukua nini, dawa ya kulevya, tunalewa, basi angalau nisikumbuke, ngoja nilewe. Au ni dawa ya kulevya, ndio tunavyofanya. Au tunachofika mambo mengine tu basi katika kunywa au mambo ya uzinifu, ni mambo yao, tunajaribu kufanya chochote kiweze kutufanya tusahau mahangaiko ya kuishi jangwani. Maisha yetu ni kuishi jangwani. Mahangaiko yatajitokeza hapo na pale, kila aina na namna. Yeye peke yake kwa mwili na damu yake ataweza kutuwezesha Vile vifo vinavyotokea katika maisha yetu, vifo si maana ile kufa, vile vifo maana yake majaribio inayotuua katika tamaa ya maisha yetu, viweze kila mara kufufuka na kuanza kuwa na uzima mpya. Na nitatoa mfano mmoja ambapo mara nyingi sasa hapo hatuna katika michoro mbalimbali ya Ekaristi utaona kuna ndege moja, sijui kwa Kiswahili pelikano, pelican unasema kwa lugha gani hiyo pelican? Sijui inaitwaje, unatafsiri kwa Kiswahili. Eti mnajua pelican hiyo tafsiri yake Kiswahili? Basi okay. Ni kuna hiyo ndege ambayo utaona ina alama nyekundu kwenye mbavu yake na matone ya damu inadondoka. Sasa hadithi iliyopo nyuma ya mfano huo ndio inaweza kutusaidia katika maisha yetu. Basi kulikuwa na huyu ndege pelikani, basi alikuwa amepata vitoto, walitega taga mayai, vifaranga vikatoka, vile vitoto vilianza basi. Na yeye alikuwa anaenda kutafuta chakula kwa ajili ya ndege zake, wale walikuwa wanaanza kukua hivi. Sasa pale karibu na kiota chake kulikuwa na nyoka. Nyoka alikuwa anaangalia kila mara huyo ndege anakwenda. Sasa siku moja akasema ngoja nimponze. Akaingia ndani, akaanza kumgonga wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Wakafa wote, vile vindege vyote vikafa. Sasa yule ndege pelikani anarudi, anafika pale, wanalala wanafanyaje watoto? Anaanza kutikisa tikisa, wamekufa. Vitoto vyangu vimekufa. Anaanza kulia, anaanza kulia, anaanza kulia, anasema hata mimi sababu yangu ya kuishi haipo tena. Nilikuwa nimeweka tamaa zangu katika watoto wangu, sasa wamekufa, sina hamu tena ya kuishi. Kwa hiyo kwa mdomo akaanza kujigonga hapa moyoni, hapa, ili aweze kufikia mpaka moyo wake ajiue. Na katika kunyofolea vipande vya nyama hivi hivi, damu ikaanza kutoka, ikaanza kumiminika. Na kadiri damu ilikuwa inaangukia ndege, ndege moja ikaanza kutoka nje, yu mzima. Akaendelea kujigonga zaidi, na damu nyingi ikatoka, ikamwangukia yule ndege wa pili, naye akawa mzima. Hivyo hivyo akapiga wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mpaka vile vitoto vyote vikapata tena uzima. Naye katika furaha sasa akafunga macho akafa. Ndicho alichokifanya Yesu. Mimi na wewe ni mtoto wa huyu ndege ambaye ni Kristo, na yeye anajua kwamba kuna nyoka katika ulimwengu unaotufanya tuumwe na tufe moyo, tukate tamaa, tuanze kufikiria kwamba Mungu hayupo karibu nami. Ndivyo ilivyo, na kwamba tunakufa kabisa katika kumfikiri Mungu na upendo wake. Yesu anamwaga damu yake, mwili na damu yangu, juu yako wewe na juu yangu mimi. Na kila siku katika kuweka damu yake juu yangu mimi na juu yako wewe, anakufufua. Anakufufua katika hivi vifo vya ulimwengu, vifo vya kisasa, vifo vinavyotokea katika mazingira na watu wanaotuzunguka, vinatufanya tuwe tena hai. Yeye kwa sababu hiyo amekufa, ilibidi afe ili damu ile iweze kunifanya mimi na wewe nianze kufufuka na niwe mzima, sio katika ulimwengu walio peke yake, bali katika uzima wa milele. Ndugu zangu, ndio sababu nasema leo ni siku ya furaha kubwa sana. Sijui kama utakuwa umepata furaha, lakini namtakia Mungu katika ibada ikupe furaha. Furaha ya kwamba sio kwa sababu tunaimba wimbo mzuri, hata wimbo sawa zinasaidia kidogo kuweka hisia, lakini ndugu zangu, kilicho cha msingi ni uhakika ya kwamba katika vifo vinavyoweza kutokea katika maisha yangu, vifo ni kusema majaribio ambayo yanatufanya tukose sababu na furaha ya kuishi. Turuhusu tupokee mwili na damu ya Kristo iweze kuingia tena ndani mwetu, na ile chapati wa moyo wetu ugeuke kutoka chapati kuwa keki, iwe tamu, uumuke, uwe mkate unaoweza kunilisha mimi na kuwalisha watu wengine. Ndugu zangu, tuwe na uhakika huo. Kristo ametaka kuwa pamoja nasi Tumshike mkononi mwetu kama tunawekewa Ekaristi mkononi au tuweke mdomoni mwetu, lakini tumuingize na tuache afanye kazi. Amira ya upendo wake uweze kuumuka na tuweze kushinda kila aina ya majaribio na kifo ambacho kinatolewa na ulimwengu unaotuzunguka na majaribio yanayotuzunguka, iweze kututibu na tufurahi milele kwamba Mungu amenipenda na ataendelea kunipenda siku zote nitakachokuwa pamoja naye, na kuwa pamoja naye atanifanya niwe na uzima katika ulimwengu huu, malengo katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Tumsifu Yesu Kristo.